Kwa majina mimi ni Solomoni Elifuraha, ni mwalimu mstaafu. Hayati John Pombe Joseph Magufuli alikuja kwa first appointment akitokea Mkwawa mwaka 82. Akaja, wakati huo mimi ninafundisha pia hapo, nina miaka 7 bado nafundisha hapo Sengerema Sekondari, na masomo yake yalikuwa ni hesabu ambayo ndio somo langu na chemistry. Kwa alikuwa na masomo mawili, mimi nilikuwa na somo moja la hisabati. Alivyokuja kama nakumbuka vizuri, alifundisha zaidi kemia na kwa mwalimu mzuri kwa kweli. Kawaida ya vijana wetu huwa kama hawamuelewi mwalimu huwa wananungunika, wanalalamika, lakini sikuwahi kusikia malalamiko yoyote kutoka kwa wanafunzi kwamba ama hawamuelewi au labda anafundisha ovyo. Kwa mwalimu mzuri sana, na mimi nilikuwa mkuu wa idara ya hisabati. Kwa hiyo kama alifundisha hesabu sikumbuki vizuri, atakuwa amefundisha ama form 1 au form 3, kwa sababu tulikuwa na tabia ya kuwapa walimu wapya wanaokuja madarasa ambayo sio ya mtihani. Kwa hiyo kwa namna hiyo pia ningeweza nikapata malalamiko yake, lakini sikupata. Kwa mwalimu mzuri sana. Katika hizi extra curriculum za walimu napo sikumbuki alipewa nini, lakini nakumbuka baada ya mlo wa mchana huwa tulikuwaga na wanafunzi walikuwa wanaenda uwanjani kucheza mpira. Mpira ilikuwa hasa ndio zoezi kubwa la wanafunzi. Na kuna kipindi tulikuwa tunapangiwa pia walimu kucheza na viranja, na nakumbuka vizuri kabisa kwamba hayati John Pombe Magufuli alikuwa anatuwakilisha kwenye mpira, kwa kucheza mpira wa miguu. Kwenye baada ya tunaita after 4:30, yeye alikuwa hapendi sana kukaa shuleni. Baadaye nikagundua kwamba alikuwa ameanzisha jengo huko mjini, nyumba yake. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili aliyokaa hapa alijenga nyumba, na kipindi hicho mtindo uliokuweko ni hizi nyumba za paa za Msumbiji. Alijenga nyumba moja, kwa sababu kwanza sikujua kabisa kwamba rais ni mgonjwa, hajawahi kabisa, mimi sijawahi kusikia kwamba anaumwa. Kulikuwa na kipindi fulani kule Dar es Salaam alienda, lakini niliona ni ugonjwa wa kawaida tu. Sikujua kwamba ana ugonjwa wa kuweza kufisha. Kwa hiyo mimi sikuamini, nilifikiri kwamba tena nilikuwa naungana na waziri mkuu kipindi fulani kwamba kuna watu wabaya ambao wanataka kuzushia watu kwamba fulani ni mgonjwa na nini. Sababu moja ya kusema kwamba hakuwa, mimi naamini kwamba hakuwa mgonjwa wakati anagombea urais. Hizo zipita tena rumors kwamba wewe ni mgonjwa, huyu ni mgonjwa, msimchague. Lakini akademonstrate kwa kupiga push ups. Akasema wanaosema ni mgonjwa, hebu angalia, napiga push ups hata 10 mara moja. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni vigumu kuamini kwamba ni Magufuli, ni Magufuli ninayemjua mimi ndiye huyo amefariki. Basi kwa hiyo tulikaa kimya mpaka pale tuliposikia tena. Mimi taarifa nilizipata kwa kupigiwa simu alfajiri ya tarehe 18. Ile 17 sikuzipata taarifa.
Nimepigiwa alfajiri na mwanafunzi aliyekuwa mwanafunzi wangu hapa ambaye yuko Dar es Salaam huko anaitwa Changanya Bulimbo, ndio akanipigia ananiambia pole. Nikamwambia pole ya nini? Sasa pole kwa kufiwa na mheshimiwa ambaye alikuwa ni stafu mwenzako. Nikasema amefariki. Nikasema hey. Kwa hiyo kuanzia hapo kwa kweli ndio nikaanza kuzipata taarifa na ndio nikajua kwamba kumbe alikuwa mgonjwa kwa zaidi ya miaka 10, lakini kwa kweli mpaka sasa hivi nafikiri jamani, mtu ana mpaka na daktari wa kwake, mpaka na madaktari na nini wanamzunguka, lakini walishindwa kuokoa maisha yake. Kwa kweli mpaka sasa hivi huwa nachanganyikiwa tu kwamba amekufaje? Basi lakini basi inabidi tuamini hivyo kwamba amekufa baada ya kuona kwamba na mazishi yameshafanyika kule Chato, nilikuwa nafuatilia. Basi Mungu amrehemu na ampatie pumziko la milele huko aliko. Amen. Na ninavyomwangalia Mama Samia, ni mama mtaratibu, anaonekana ni mpole, lakini asichokozwe. Ni mtu alikuwa anatumwa na rais kwenda na analeta ripoti, na tulikuwa tunasikiliza katika hotuba zake pale ambapo mambo hayaendi vizuri alikuwa anakemea. Kwa mfano kule Tanga alienda akaangalia miradi ya maji, akaona miradi mingine haifanyi vizuri. Sasa tumempata huyu tena, tumempata kitaratibu kabisa, kinini, kikatiba. Na tumeanza kuona wale watu ambao anawachagua ili wawe wasaidizi wake kwamba walikuwa pia ni wasaidizi wa marehemu John Pombe Joseph Magufuli. Mimi nina imani kubwa kabisa kwamba huyu mama atafata nyayo na anaweza hata kaboresha zaidi, kama ninavyosema kwamba ile miradi iliyoanzishwa ni mingi mno, na nafikiri kwamba hata angekuwa hai yote isingekamilika kwa kipindi kile, lakini kwa yeye anaweza ile teamwork ile ambayo nilikuwa naizungumza, kila mtu akamfanya akafanya kazi akasimamia mahala pake. Nina imani na yeye mwenyewe akijua nini, alishapita nchi nzima, anajua kile kitakachowezekana, nina imani kitafanyika. Na mfano ni huyu aliyemteua kuwa makamu wake. Huyu baba ndiye anajua kabisa jikoni kuna nini huko, huko kwenye chungu. Alikuwa ndiye waziri wa fedha, ndiye alikuwa anaambiwa toa pesa na anajua zinatoka wapi. Bila shaka vyanzo vyote vilikuwa anakusanya, anajua kabisa kwamba chanzo fulani kilikuwa kinaleta pesa kiasi fulani, chanzo fulani kinaleta, kama ni madini kinaleta hiki. Kwa hiyo sasa hivi ndiye makamu wa rais. Atashangaa kuona kwamba sehemu ambayo alikuwa anakusanya sei bilioni 1, sasa hivi anakusanya labda milioni 100 au milioni 500. Kwa hiyo atashangaa, lazima atajua kuna nini. Kwa hiyo najua kabisa watu ambao wangetegemea kwamba watapata sasa nafasi ya kujitajirisha, mi naona hawana nafasi kulingana na uteuzi huu unaofanyika sasa hivi wa watu wenye uzoefu. Nina imani kabisa mambo yataenda vizuri na ikiwezekana vizuri zaidi, kwa sababu naye atapenda kuacha, hatapenda kulaumiwa kwamba mambo yalikuwa yameenda vizuri, aliposhika huyu mambo yakaharibika. Nina imani mambo yataenda vizuri zaidi. Mimi nilikuwa namhurumia sana hayati John Pombe Joseph Magufuli. Alikuwa kila mahali lazima apite, lazima aseme kwamba haya mambo hayaendi vizuri nini nini, lakini mama huyu akipata the right people Nina hakika kwamba hata lazimika kupita kila mahali. Ye kazi yake hata anakagua tu kwamba je, ilani tulivyopangiana na kulingana na pesa zinazotoka mafanikio yanafikiwa au hayafikiwi. Kama hayafikiwi ni kwa nini na tufanyeje? Kama ni uzembe wa mtu fulani, atumie utaratibu ule ule wa kuwatumbua majipu, hata kama hayajaiva, ni kutumbua tu. Unawezekana uwezo wako wa utendaji kazi sio nini, huna kasi inayotakika. Kwa hiyo upishe apatikane mtu mwenye kasi nzuri ya Magufuli. Maanake sio kutenda kazi tu, tuendane na muda. Ndicho nilikuwa naona kwamba Mama Samia atafanya kazi vizuri, si ana timu nzuri ambayo ameitrain. Kama nilivyosema, wale waliokuwa wanamrudisha nyuma rais aliyemtangulia aliwatumbua. Kwa hiyo walioko maanake ni wachapakazi, na pale na yeye mwenyewe sasa, kwa kuwa ni rais, atakapoona fulani ndiye anamrudisha nyuma, ana uwezo wa kumtumbua na kuchukua wengine. Na hakika nikichukua mfano wa nani aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi wakati fulani, Kangi Lugola, rais alivyomtoa Kangi katika kuhojiwa alisema, hey, mimi naamini kabisa wako wengine wako nje wanapiga jaramba waingie. Kwa hiyo asiogope rais wetu Mama Samia Suluhu. Wako watu wengi ambao wako nje ya timu yake ambao wanapiga jaramba, wanataka kuingia kumsaidia. Nina imani mambo yatakuwa mazuri kama sio mazuri zaidi.